Sana mtazamaji wa Radio Kaya. Hii leo sisi kama Radio Kaya tumeshirikiana na wadhamini mbalimbali na kuja katika shule ya msingi ya Silaloni kuweza kupeana taulo za hedhi ili kuweza kuwasiri wasichana wetu. Silaloni iko katika gatuzi dogo la Samburu, ni shule ambayo kidogo iko mbali na wanapitia changamoto mbalimbali kama vile ukosefu wa maji. Hili ni eneo ambalo halipati mvua vizuri, kwa hivyo wasichana wanapitia changamoto nyingi sana. Kwa hivyo tumefika hapa. Nimekuwa pamoja na Mheshimiwa Judy Kengo ambaye yeye ni mwakilishi wa kike mteule na pia ni memba wa gender katika County Assembly ya Kwale. Nimekuwa na Badi.
Silaloni Primary High. Hedhi na haki. Tena. Hedhi na haki. Tena. Hedhi na haki.
Tuongee na wasichana wa Silaloni. Sasa mimi nimeanza kuona my menstruation na huyu tayari ameanza kuona whipping zake. Alafu sasa tunaanza kufanya hiyo. Sasa tuna penis inaingia kwa vagina, tunalala hivyo. What happens? Nini inafanyika? You talk, unafanya nini? Loud, I want to hear it. I want to hear it. Again. You get? Sasa kuavoid hiyo, mtu akitaka kuingiza penis kwa vagina unamwambia nini? No. No. No, na labda unataka. No, yes. Unasema? No. Sema? No. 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 Don't touch me. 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 Don't touch me here. Kila mtu ashike. Don't touch me. Don't touch me here. Don't touch me. Don't touch me here. Don't touch me. Don't touch me here. Kila mtu ashike breast zake. Don't touch me. Don't touch me here. Don't touch me. Don't touch me here.
Hapana.
Leo au swala leo la kufika katika shule ya msingi ya Silaloni kuweza kupeana taulo za hedhi ili kuwasiri dada zetu. Labda uitambulishe, uzungumze tu shughuli nzima ya leo.
Kwa majina anaitwa Judy Kengo, mimi ni mjumbe mteule katika bunge letu la kaunti ya Kwale, na leo nimefurahi sana kufika Silaloni ambayo tumeweza kufikia shule tatu, Silaloni Primary, Shauri Moyo na Silaloni Junior Academy, na tumefurahi ya kuwa tumewezesha wasichana wetu kupata taulo za hedhi na kila mwanafunzi ameondoka na pakiti tatu. Na nishukuru tu wale ndugu zetu ambao wamesimama na sisi kutusaidia ili kufanikisha jambo hili. Kwanza tushukuru shule ambao wametufanyia mpango huu wa kuja kukutana na wasichana hawa, na pia nishukuru dadangu Amina Faki pamoja na kakangu Badi, Winnie kutoka Mombasa aliye correspondent wa Mombasa, ndugu zetu na walimu ambao wametoka shule mbalimbali kuja kufika kuwa na muda mzuri na wanafunzi wetu na dada zetu, kuelezea umuhimu wa kujikinga na pia umuhimu wa kujiweka sawa kama watoto wa kike. So tunashukuru sana, na tunashukuru pia kwa kuwa tumepata support kutoka pia kwa speaker wetu wa bunge letu la Kwale ambaye pia naye amepeana mchango wake. Tumepata kupatiana pia motivation package kwa watoto, na ni matumaini yetu ya kuwa siku nyingine tena tutarudi kwa kiwango kikubwa na tuweze kufikia shule nyingi zaidi na zaidi. Kwa hivyo niombe tu we call on board wale stakeholders tofauti tofauti wakuje wasimame na sisi, na pia tushukuru kwa sababu gavana wetu ametupatia nafasi nzuri ya kuweza kufanya maendeleo na kuwafikia wananchi hususan mtoto wa kike kwa hali iliyo nzuri.
Naam. Haya mtazamaji, nafikiri tutakuwa fika tamati ya zoezi zima la leo ambalo nimesema kwamba ni kwa udhamini wa watu wengi. Badi pia yuko hapa, yeye ndio mdau mkuu ambaye aliweza kuleta wazo hili. Badi, labda Ujitambulishe tu na uzungumzie kuhusiana tu na shughuli hii yetu ya leo.
Asante sana Amina, naitwa Badi Muhammad. Mimi ni mkereketwa, mdau na mwanaharakati wa masuala ya kijamii. Siku ya leo tuko hapa shule ya msingi ya Silaloni kuweza kuzungumza na mabinti zetu, dada zetu kuhusu suala zima la hedhi iliyo salama, na bila shaka tukaweze kuwapatia zile taulo zao wanazohitaji kwa ajili ya hedhi, na bila shaka pia tuko hapa katika zile zoezi zima la upanzi wa miche ambao litachangia pakubwa katika suala zima la utunzi wa mazingira na bila shaka kuchangia katika kutatua tatizo la mabadiliko ya tabia nchi.
Naam. Haya msikilizaji, kwa hivyo au mtazamaji, kwa sasa tunakwenda katika zoezi zima la kupanda miti katika ile hali ya kudhibiti mabadiliko ya hali ya anga na kuona kwamba tunalinda mazingira. Nashukuru na narudi tena mtazamaji kwako.